Bwana ana kitu anataka atende juu yako leo. Hebu kwa imani kabisa nyosha mikono yako juu, mwambie Bwana, naomba utende. Ni sasa.
Hatuwezi kumtafsiri Mungu kwamba yuko mahali kwa sababu kuna vitu vinafanyika, wala kwa sababu watu wanajaa kanisani, kwa sababu kuna ishara zinatendeka, au kwa sababu wewe kila siku unaamka unaenda kanisani basi unajiona mfuasi wa Yesu. Hiyo sio tafsiri kamili. Isipokuwa tafsiri kamili ni pale tu ambapo kila kitu ambacho kinafanyika kinafanyika katika kuongozwa na Roho wa Mungu. Mahali popote Roho wa Mungu hayupo au Roho Mtakatifu hahusiki, hapo hakuna Mungu, bali kuna mapenzi ya wanadamu na maarifa ya wanadamu. Chochote ambacho unakifanya kwa bidii sana, hata kama ni katika hali ya kuonekana kwamba ni ya kumpendeza Mungu, lakini nataka nikushauri leo kwamba kama akiongozwi na Roho wa Mungu, uwe na uhakika moyoni mwako kwamba hapo Mungu hayupo wala hahusiki. Kitu ambacho kimenishangaza siku ya leo ni namna ambavyo ibada imeanza kwa mtiririko wa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na hata askofu alifundisha kwa habari ya Roho Mtakatifu. Alipotamka tu neno Roho Mtakatifu, mpaka nilishtuka nikaelewa kumbe Mungu anakusudi kwa kanisa lake kuongozwa na Roho wake. Kwa sababu hii wiki iliyopita, mwanzoni mwa wiki, Roho wa Mungu alikuwa anasema na mimi, basi enendeni kwa Roho na kamwe hamtazitimiza tamaa za mwili. Basi enendeni kwa Roho na kamwe hamtazitimiza tamaa za mwili. Yeye ndiye anayeleta kiu, yeye ndiye anayetusaidia kuomba sawasawa na namna inampendeza Mungu. Yeye ndiye anayetusaidia kutenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Hakuna Roho Mtakatifu, hakuna wafuasi wa Mungu mahali hapo. Na moja kati ya ishara ya kwamba kanisa linaongozwa na Roho Mtakatifu au Roho wa Mungu ni pale ambapo utakuta Roho wa Mungu ameandaa ujumbe ambazo zinaenda sambamba kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo ninataka nikuhakikishie kwamba mahali hapa kuna Roho wa Mungu analiongoza kanisa. Na ndio maana kuanzia siku ya leo mimi sijakaa na askofu tukajadili tufundishe habari ya kuongozwa na Roho wa Mungu. Lakini kuanzia msingi Roho wa Mungu alianza kuongoza kwamba ninataka tuanze na Roho Mtakatifu, tuweke msingi, na hata sasa hivi tuendeleze ule msingi kujenga, ili watu watoke wakiwa wanafahamu thamani na umuhimu wa kuongozwa na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu yuko duniani akiwaandaa watakatifu kukutana na Mungu. Lakini Roho wa mpinga Kristo yuko duniani pia akiwaandaa watu kukutana na shetani. Tuko katika ulimwengu ambao ulimkataa Yesu na ukampinga. Sasa sisi tunasafiri, tunaendelea katika ulimwengu ambaye ni makao tulioandaliwa na Yesu. Kwenye Yohana 14 mstari wa kwanza akasema, msifadhaike mioyoni mwenu. Yohana 14 mstari wa kwanza, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Na akaendelea akasema, mimi ninatangulia, ninaenda kuandalia makao. Kwa hiyo kuanzia kipindi Yesu ametangulia, kuna makao ambayo amekwenda kutuandalia. Na akatuambia tusifadhaike mioyoni mwetu. Nini maana yake? Kuna kufadhaishwa, lakini tusifadhaike. Kuna changamoto, lakini tusirudi nyuma. Kuna kukatishwa tamaa, lakini tusikate tamaa, kwa sababu nyumbani kwa Baba yetu tuna makao mengi, tuna makao ya furaha, tuna makao ya kushangilia milele, tuna makao ya kuburudika pamoja na Baba yetu. Ndio maana Yesu Kristo ametangulia kwenda kutuandalia Ninakwenda, sitakaa pamoja nanyi, lakini yuko msaidizi ambaye ndio huyo Roho wa Mungu atakuwa pamoja nanyi. Yeye atawasaidia kutenda sawasawa na mapenzi ya Baba yangu ambaye alikuwa ananisaidia, ambaye alikuwa ananiongoza, atawaongoza na nyie. Wakati mafadhaiko yanapotokea, yeye atawapa ushauri, yeye atawapa nguvu ya kusonga mbele. Taendelea kutembea nami. Kanisa au mtu yeyote bila nguvu za Roho Mtakatifu umeshakufa. Hauwezi kushinda mambo ya duniani isipokuwa una Roho Mtakatifu. Musa akamwambia Mungu, kama uso wako usipoenda na mimi, mimi sitoki hapa. Hata kama ni wewe umenituma, hata kama ni wewe umenichagua, lakini kama utaenda na mimi, sitaondoka mahali hapa. Ukiangalia Musa alipewa fimbo ya miujiza, ile fimbo yake iliwekwa miujiza. Alipofika kwa Farao, alipoiweka chini, ile fimbo ilikuwa nyoka. Lakini bado na shetani anaweza kufanya miujiza. Ndio maana nakwambia usiangalie miujiza ukasema hapa kuna Mungu. Wale watu waliweka fimbo zao chini, zikatokea nyoka. Lakini yule nyoka wa Musa akameza wale nyoka wote. Maana yake nini? Kuna miujiza inaweza kufanywa nje na Mungu, lakini muujiza unaofanywa na Mungu unaweza kumeza miujiza yote ambayo inafanywa nje. Kipindi hiki cha mwisho, roho wa mpinga Kristo anafanya miujiza mingi sana. Imefika mahali watu hawatembei na Roho Mtakatifu, wala hawana haja na Roho wa Mungu. Wanatembea na maji ya upako, wanatembea na mafuta ya upako. Watu wanaenda kuzini, wakirudi wanaenda kununua mafuta ya upako, wanaenda kununua maji ya upako. Wengine wanafanya mambo yao, wanaombewa na mtu fulani. Kuna mahali ambao wameweka tumaini lao kwamba yuko mtu fulani ambaye yeye anatuombea, yeye atatamka maneno na mambo yetu atakwenda vizuri, yeye atasema kitu na kila kitu kitafanyika. Kwa hiyo watu hawana haja ya kutembea tena na uwepo wa Mungu. Mimi nakwambia huo ni mpango wa shetani kumuondoa roho wa Mungu ndani ya watu. Haleluya. Haleluya. Mungu alipoachilia miujiza ndani ya fimbo ya Musa, haikuwa sababu ya Musa kuendelea kumtafuta Mungu. Aliendelea kupanda mlimani kila mara, lakini aliendelea kuwaelekeza wana wa Israeli waendelee kumtegemea Mungu kila wakati. Kwa nini Musa hakufika mahali akawa anawagaia watu fimbo tu watembee na fimbo? Hivi tunaelewana? Haleluya. Unajua wakati mwingine Mungu anapoachilia ufunuo kwa mtu, ule ufunuo haumaanishi kwamba ndio inatakiwa watu watembee nayo. Mungu anaweza akaachilia ufunuo, ndio utumia maji na mtu akatumia akapona, lakini haimaanishi hayo maji ndio tuwe tunatumia tunatembea naye. Tunatakiwa tutembee na roho wa Mungu. Watu wamefika mahali kitokea shida kidogo, nenda kaniletee maji. Piga simu kwa dereva boda boda, nenda sehemu fulani niletee maji ya upako, nenda sehemu fulani niletee mafuta ya upako, nenda fanya hiki, alafu yeye anaendelea kufanya mambo yake. Muda wa kumwabudu Mungu hamna. Wanapigiana simu, sehemu fulani leo miujiza imetembea sana. Siku nyingine wanaanza kutafuta, hawatafuti kwamba hiyo miujiza inatokana na nini. Muujiza wako uko ndani yako. Tembea na Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu akiwa ndani yako, una muujiza ndani yako. Yeye atakupa nguvu ya kushinda kila jaribu. Atakupa uwezo wa kupambana na kila changamoto. Lakini pasipo yeye kumpendeza Mungu hakumo ndani yako.
Haleluya. Yuko mtu mmoja, ngoja tumwangalie kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 17. Mmoja asome 17:22. Kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Huu msingi wa kutembea na Roho wa Mungu ndio msingi ambao tunaanza nao Januari, na ndio msingi ambao utaongoza kanisa, ndio msingi ambao utabeba kanisa. Haleluya. Tutakuja kujifunza zaidi kuhusu Roho wa Mungu na namna anavyotuandaa tukutane na Mungu, namna anavyotusaidia katika siku za mwisho. Wakati huu askofu atakuwa anaomba, na hata tukiwa tunaelekea manyumbani tuendelee kuwa na shauku na kiu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Ukiwa unaimba, ingia rohoni. Ukiwa unafanya vitu vya kanisani kwenye nyumba ya Mungu katika mwili, unawaudhi watu ambao wako rohoni, unawakwaza watu ambao wanatamani kupata kitu kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hakikisha ukisimama mbele unafanya vitu katika roho na kweli. Ukishaona uwezi, acha.